Ati tutaongea na DCP sijui waachie nani. Nani amekwambia? Who told you? Wewe kama unataka kupambana na sisi, si tukutane kwa debe? Tujue ni chama gani iko na umaarufu. Si hata Ol Kalou tulikuwa huko. Si kila chama hata zile tuko pamoja zilikuwa na candidate. Si matokeo ilikuwa? Si chama inajulikana ya huko ni gani? Si ya Narok inajulikana ni gani? Tuheshimiane. Kila mtu auze chama yake. Mambo ati tukuachie, tukuachie ukiwa nani? How? Sisi tunang'ang'ana usiku na mchana. Tunafanya kazi ya kumobilize, kuongea na wananchi, kuwatetea. Ati ufikirie ati tutaketi pahali kwa hoteli. Ati wewe chukua hii, hii ya sijui. Hakuna. Si nakaa kama mawe. So Narok, for avoidance of doubt, Narok Town, Narok County, tutakuwa na candidate wa kiti cha gavana kama DCP. Narok County tutakuwa na candidate wa kiti cha senator. Narok County tutakuwa na kiti ya women rep. Tutakuwa na candidate katika constituency yote 6 na katika ward zote 30. Na DCP ndio chama ya Narok. Na yule ana habari achukue habari kutoka leo. Na hatusongei mtu yeyote. Na sisi hatuogopi kushindana. Sisi ile tunataka ni matusi na vita kwa watu ambaye wanashindana. But let us compete fairly. Na wale wako na watu wengi ndio watakuwa washindi. Kwa hivyo pale Narok tutajipanga vizuri. Na ni kweli nitakuja na Regiangare hapo tariki 10 hapo Narok East. Hiyo kiti itakuwa ya DCP. Ile kijana anaitwa Arma tutapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Nikirudi nikitatembea kidogo ng'ambo, nikirudi Oktoba 26 nitakuja pale kwa ndugu yangu hapo nyumbani Sadari. Mbona unihakikishie iko ng'ombe ya kutosha na mbuzi. Unajua sisi tukija Masaini lazima tukule nyama. Na mimi nitakuja na watu wengi wa kula nyama. Saa 5 tutakuwa hapo. Tuingie mambo ya nyama. Nyama 1 hour ama 2 hours nyama. 2 hours. Ya masaa mawili ni ya nyama. Alafu sasa tukishiba tuanze mkutano. Tuongee na watu wetu wa Maa. Si ndio? Mmenikaribisha? Mimi niseme kwa sababu ni mzuri niseme. Ndio niseme mambo kidogo ya kitaifa. Mambo ya pale Narok na Masaini, the Maa Nation. Mimi nimeamrishwa kutoka hapa mlimani na wazee na wakubwa wa makanisa, mabishop wetu na vijana na wamama na kila mtu. Wameniambia hii Kenya hakuna mtu anaweza kaa peke yake. Sisi watu ya mlima tunataka tutafute marafiki. Wakaniambia zunguka utafute marafiki, lakini tunakupatia the order of priority. Kabla hujaenda pahali ingine, sisi na watu ya Maa tumeishi pamoja miaka na miaka. Tunataka utengeneze urafiki na uhusiano wa milele, na tukue tunafanya biashara, tunaoana, tunalima pamoja, lakini pia tunapiga kura kikapu moja na watu ya jamii ya Maa. Na ndio mimi niliita wazee wa Kikuyu hapo Narok kwa shamba yangu hapo Uaso. Nikamwambia mimi najua nyinyi ni wengi pale, lakini ndio hii urafiki yetu tuanze na njia nzuri. Wacha tuoneshe jamii ya Maa tuna nia ya kutengeneza urafiki. Naomba nyinyi wazee wa Kikuyu, wacha hii kiti tupatie mashemeji wetu wa Maa. Na wakakubali. Na zile polling station 7, 5 ya Wakikuyu, si aliongoza? Aliongoza. Kwa sababu tumekubaliana kama jamii. Sio mimi Riggy G nasema ati tukae na Wamaa. Nimeamrishwa na wazee na watu ya kanisa. Wameniambia, mtoto wetu, wewe unaongoza hii jamii yetu. Tunataka wewe utafute marafiki na tunataka urafiki na jamii ya Wamaa. Na ndio mimi watu wale ya mlima wako pale tumeongea na tumekubaliana. Ile viti yote iko pale.
Bora wewe uko na tikiti ya DCP, kura hii watu ya mlima hata utatafuta, utaipata automatically. So wewe uende pale ung'ang'ane nyumbani, alafu Riggy G atakuongeza hii ingine yote bila malipo, si ndio? Na iko namna hiyo. Na hii kiti ya governor sasa tumepanga, mtoe, mtafute candidate mzuri. Kama ni Yusuf Nkuli yule mtaelewana, mniambie ni huyu. Bas mimi niite wazee tukoroge tumalize. Tena hii wa Kipsigis wameniambia tutatembea pamoja. Hii kiti ya governor ndio itakuwa rahisi sana katika Narok, because we must control the county government. County government ya Narok itakuwa ya DCP and we'll work hard. Na mimi sasa mtaniona sana Masaini, si ndio? Si kazi hapa mlimani nilifunga na Ol Kalou. Kuna kazi imebaki hapa? Hakuna kazi imebaki hapa. Hata sasa hii wa Munyoro baada ya wiki 2 nitafunga. Niko na boma hapo Uaso, ndio mtakuwa mkija hapo. Hapo ndio tutaongea mambo yetu. I am going to camp with the Maa Nation. Narok nitakuja mpaka mniambie ngoja kidogo. Mseme ngoja utamaliza ng'ombe yetu na mbuzi. Si ndio? Nije nisije? Tutapangana vizuri. And I want to promise you, watu ya Narok, ile mashamba yenu imechukuliwa na Kasongo. Next year nikichukua serikali nitalegesha hiyo mashamba kwa Masai. Hata pale Machunga kina Faruku wamechukua, tutarudisha. Pale Masai Mara Kasongo amejenga hoteli imefunga pahali wanyama wanapitia. He has interfered with the ecosystem. Hiyo hoteli tutaileta chini ndio wanyama wapite. Hatuwezi, we cannot play around with Masai Mara. It is the eighth wonder of the world. How do you interfere with the animal corridor? Utaua Masai Mara. Hii utalii yote inaleta utajiri katika Narok County. Ukiua utalii by stopping the animal migration, ambaye watu wanatoka all over the world kuja kuangalia the eighth wonder of the world, ati wewe unaweka hoteli on the animal corridor. Sasa unataka hii watalii wako kwa hiyo hoteli waone nini? Kama hoteli imejengwa pahali wanyama wanapitia, wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? Najua hii Kasongo nilikuwa nafikiria ni mtu amesoma. Hii hesabu yake ni gani? Sasa wewe unajenga hoteli ati ya watalii. Watalii wanakuja Masai Mara kuangalia animal migration. Hoteli umeweka pahali wanyama wanapitia. Wanyama wamepotea. So hii watalii wataangalia nini?